Tupambane. Sijui unanielewa vizuri. Leo tumefungwa magoli dakika za mwishoni kabisa. Hata walimu wetu.
Bado Ali Salum iliokoa moja, ilibidi iende ile.
Kaka, tuna safari ndefu na hii taifa. Hususan kwenye sekta ya michezo, tuna safari ndefu vibaya mno. Yaani tuna safari ndefu. Leo Wakongo wameruhusiwa kuingia pale VIPB, wakafanya na fujo, wakapiga na ngoma, wakashangilia na wakatupiga. Unaelewa?
Hapa Benjamin Mkapa.
Mimi nimetoka nimeshika viatu mkononi. Vitu sio kaka. Wameingia VIPB, kitu ambacho ukikiona ambacho kimefanyika na Mtanzania ni kitu ambacho huwezi kukiona. Huwezi kuona watu wa hamasa wanakaribishwa pale VIPB. Huwezi. Linapokuja swala la taifa lazima tupambanie taifa kwa namna yoyote kaka, kwa jasho na damu. Kwa karimu kuna kitu gani? Nisikilize. Kisugu ameenda kule amefumuliwa. Hajasema tu. Mimi amenionyesha clip na nimeiona. Amepigwa na Wakongo. Hatusemi tunahamasisha vita uwanjani, lakini hili ni taifa letu sisi, tunapaswa kufanya tunachojisikia kukifanya kwenye nchi yetu sisi, tusivunje tu amani ya nchi, lakini tunapaswa kupambana. Tuonyeshe kwamba tuko kwenye nchi yetu. Sisi leo tunaonekana wageni. Mama yangu hapo tumeonekana sisi ndio. Yaani mtu akija ambaye hajui Kongo na Tanzania. Mtu ambaye hajui Kongo na Tanzania, akifika hapo anajua sisi ndio wa Kongo, wale wanaoshangilia ndio wa Tanzania.
Tunapoaga majukwani.
Usiseme tunapoa kaka. Watu wa hamasa wamewekwa juani kule. Wakongo wameingia VIPB wanafanya fujo.
Ile ilikuwaje ile VIPB ya Tanzania huku kwenye nini? Kwenye upepo upepo, kwenye kivuli walikaa Wakongo afu wa Tanzania wakaenda kukaa.
Sio walikaa tu, walikaa na fujo wakafanya. Sio tu walikaa. Sijui umeelewa. Hivi ifike wakati tunapokuja swala la nchi, watu waache sisi wananchi tupambanie hili taifa. Hili ni taifa kaka. Taifa linauma bro. Asikwambe. Ndio maana watu wengi wanachukia hii timu ya taifa. Kwa sababu watu wengi hawajui umuhimu na thamani ya taifa kaka. Ndio maana watu wengi hawaji. Haya, leo unaenda kunichukulia msanii wa Bongo Movie anaenda kunihamasisha. Mtu wa mpira wapo, wakina Akilimali Makame watu wa mpira wapo, wakina Mwalimu Yanga watu wa mpira wapo, wakina Kisugu watu wa mpira wapo. Wapeni watu wa mpira shughuli zao wazifanye. Kama tunaweza kujaza uwanja kwenye Simba na Yanga, tunashindwaje kujaza kwenye taifa kaka? Vuta picha, hii mechi ni bure. Hii mechi ni bure.
Tiketi 20,000 mama kabisa.
Hii mechi ni bure kaka, na watu hawajakuja. Lazima shirikisho la mpira wa Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi waangalie.
Na wanafunzi walikuwa wengi.
Kuna vitu haviko sawa bro. Hili ni taifa, hatuwezi kila siku tukavumilia tunapigwa kwenye nchi yetu. Tunadhalilishwa kwenye nchi yetu. Yaani ili iweje? Kwa nini tukienda huko Kongo, huko sijui ni Kongo, sijui ni Malawi, kwa nini nchi isitoe ndege tukaenda? Ndege tunazo.
Mama alitoa ndege.
Ikaenda wapi?
Kongo.
Haya, ikaenda Kongo. Haya sawa, okay sawa. Ikaenda Kongo. Angalia hizi basi zimetua hapa kaka. Okay, hatutaki. Nisikilize. Hatutaki hizo ndege, tutamaliza mafuta. Hatutaki ndege, tutamaliza mafuta. Tupeni hao mabasi. Twende. Unapeleka watu wawili kwenye nani? Au wakifika wanafumuliwa mabuti na hamna mtu wa kuwatetea. Leo inabidi wajifunze. Taifa hili inabidi lijifunze kwa Wakongo. Wametuonyesha namna gani taifa linatakiwa lipambaniwe. Wakongo wametoka na magari kibao wamekuja kupambania nani ya taifa lao. Sisi hapo tulikuwa tunaonekana kama sisi ndio Wakongo, wao ndio Watanzania. Hatuwezi tukavumilia kwenda na taifa la namna hii. Taifa linauma kaka. Kama hujui thamani ya taifa huwezi kuelewa ninachokiongea. Yaani huwezi bro. Kwa hiyo binafsi mimi nimeumia, japokuwa tuna mechi mbili mkononi. Hizi mechi kaka, kama mtu anaweza kuroga, akaloge.
Sio huko Simba na Yanga ndio wanashikia wataalamu.
Basi kama ni hivyo wajitokeze, Simba na Yanga wajitokeze, si ndio maana ya taifa kaka. Wajitokeze, wakae pamoja, tuzungumze, huyo mganga tumjue. Hatuwezi kuvumilia sisi, haiwezekani tunafungwa sisi hapo kila siku. Yaani tunaonekana sisi ni kichwa cha mwenda wazimu. Na ninakwambia kuna watu ni Watanzania na wamefurahia matokeo. Ona hii nchi ilivyokuwa ya ajabu. Na kuna watu ni Watanzania wamekuja uwanjani wamevaa jezi ya Kongo. Sijui unanielewa? Tuna elimu kubwa ambayo watu wanapaswa kufahamu namna ya wajue namna ya uzalendo na namna ya kuheshimu nchi, namna ya kuithamini na kuipambania. Nchi inauma kaka.